Naam, hayawi hayawi sasa yamekuwa na group stage kwa upande wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika tayari yameshatoka, na mpaka sasa hivi timu zote ambazo zipo katika 16 bora zimeshajua zinakutana na mtu gani. Kwa sisi hapa kutoka Tanzania, kama tunavyojua, kwa upande wa shirikisho tunawakilishwa na Simba, lakini kwa upande wa klabu bingwa tunawakilishwa na Young Africans. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga yeye yupo group A kama tulivyoona kwa Simba naye yupo group A, lakini kwa upande wa Yanga naye yupo group A. Lakini kwa upande wa Yanga huku timu ambazo amepewa TP Mazembe kutokea pale Kongo, lakini pia amepewa Al Hilal kutokea pale nchini Sudan, lakini pia amepewa MC Alger kutokea pale Algeria. Umeona, hilo ndio kundi ambalo amepewa Yanga. Yupo TP Mazembe, yupo Yanga kutoka Tanzania, lakini yupo Al Hilal kutokea pale nchini Sudani na MC Alger kutokea pale Algeria. Na hizi timu zote zina kumbukumbu na Yanga. Kama tunavyojua msimu uliopita TP Mazembe alikutana na Yanga akapigwa nje ndani. Al Hilal naye kuna kipindi fulani alishakutana na Yanga, matokeo nahisi Al Hilal alimtoa Yanga katika mashindano ya kuna mashindano fulani ambayo Al Hilal alishakutana na Yanga akamtoa Yanga kwa goli 2-1 kule kwao. Kwa hivyo hilo ndio group A. Kwa hiyo ni group ambayo ukiliangalia ni group ambayo ni la visasi na lina visasi ndani yake kwa sababu hizi timu zilishawahi kukutana. Lakini kwa upande wa group B yupo Mamelodi Sundowns, Raja Club Athletic, yupo AS FAR Rabat, lakini pia yupo AS Maniema. Group C yupo Al Hilal, yupo Al Ahly, no sio Al Hilal, yupo Al Ahly, lakini pia yupo CR Belouizdad, yupo Orlando Pirates na yupo Stade Abidjan. Afu group D yupo AES Tunis, Pyramid FC, yupo GD Sagrada Esperance, afu yupo Joliba AC. Umeona, kwa hiyo hayo ndo magrupu ya klabu bingwa ambayo tutaenda kushuhudia mtanange mkali sana huko mbeleni group stage zitakapoanza kucheza. Kwa hiyo mpaka hapo kila mtu kashajua anakutana nani, lakini kila mtu ashajua katika group lake yupo memba yupi na yupi. Sasa kwa taarifa zinazohusiana na michezo na kila kitu, usiache kufuatilia Bongo5 TV ili kuweza kujipatia taarifa zinazohusiana na masuala mazima ya michezo na taarifa ambazo zinahusiana na masuala ya kijamii, uchumi, siasa, burudani, lakini habari zote ambazo zinatokea ndani ya mipaka Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Usiache kufuatilia Bongo5 TV pale mjini YouTube, lakini pia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote huko tunapatikana. Jina langu ni Kashimia Chapo, endelea kusalia na Bongo5 TV.